Atoe shukrani.
Bahati mbaya sijamsikia, bahati mbaya sijamsikia.
Tunakwambia kile alichozungumza.
Kama ndege inamuuma tumwambie tu sasa hivi si mechi imeisha. Tunawahi airport, tunaenda kupanda ndege, tunawahi mechi na Mtibwa. Kwa hiyo utaratibu wa ndege sio leo kama ameumia. Kikubwa tu wao wanatakiwa waandae timu yao, wasihisi wanakamiwa basi.
Kwa hiyo huu ndio utakuwa utaratibu wa Pamba Jiji.
Si ndege imewauma? Sasa hivi mkienda airport sasa hizi wachezaji wanawahi airport, wanaondoka tena na ndege, tunawahi mechi na Mtibwa tarehe 18.
Msemaji, huu utaratibu utaendelea mpaka msimu ujao?
Kwa nini kinashindikana? Si ndege wanaumia, si tukipanda ndege wanaumia. Wanahisi tumetumwa, tumesaidiwa kwamba viongozi wetu hawajiwezi. Ndege kamwambie ndege tutapanda sana, na sasa hivi mechi yao imeisha, wamesaidiwa saidiwa, wameshinda, tunapanda ndege tunaenda tena.
Saidiwa na nani?
Kwani wewe mechi hujaiona?
Tumeiona.
Mtu hata tu akishika kidogo, kwa hiyo basi sisi tuna hayo tumeacha, tunajipanga kwa ile mchezo ambao inafuata. Wenyewe wanajua wameshindaje, wanajua.
Kwa hiyo hii ndege ya mkuwapandia Simba.
Sisi tumepanda ndege kwa sababu tulitaka tuwahi kwenye mechi na tunapanda ndege kuwahi mechi ya Mtibwa. Full stop.
Okay.
Yeah.
Bwana, mechi zilizobaki ni chache. Tunakwenda kumalizia ligi kuu ya Tanzania bara. Hali unavyoiona unaweza mkashindana nayo?
Sisi tunapambana na malengo yetu. Mechi zilizosalia zote tutashinda na tunaamini tutamaliza kwenye nafasi nzuri. Hatuna zaidi ya hapo.
Msemaji, mnaonekana wanasema kwamba mmeikamia sana hii mechi ya Simba leo, ni kweli au umeliona hilo?
Waandae timu, watengeneze timu. Sisi hatukamii mtu. Yaani mtu yeyote ambaye anahisi anakamiwa hayuko vizuri. Kwa hiyo sisi tunakuja kulingana na mpango kazi wa mwalimu na wachezaji. Sisi hatuwezi kukamia. Haipo timu ya kukamia hapa, haipo. Kwa hiyo wametufunga lakini timu ya kukamia haipo.